La soka nchini FKF limerai serikali kubuni sheria za kuharamisha masuala ya upangaji mechi. Bila shaka rais wa shirikisho hilo Bwana Nick Mwendwa bila shaka yuko amesema kwamba jinamizi la upangaji wa mechi nchini zimeathiri pakubwa tasnia ya michezo humu nchini hususan soka. Mwanamichezo bila shaka Felix Solana vilevile kwa hiyo taarifa, tusikize kwa haraka haraka.
Had such serious altercations last time during
Shirikisho la soka nchini FKF limetaka serikali kuharamisha upangaji wa mechi nchini. Akizungumza na kamati ya bunge ya michezo, rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa amewataka wabunge kubuni sheria za kukabili upangaji mechi nchini.
We can only act against members. What we are lacking, Chair, is that we cannot act against people who are not members. So we need regulation in terms of law to allow law enforcement to act against somebody who we can report to be told to have fixed a match, and we are required to provide evidence of a certain nature, and therefore they can be taken to court and they can even be jailed or action can be taken against them. That is what we are lacking in Kenya.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu michezo Dan Wanyama ameahidi shirikisho hilo kuwajibikia swala hilo.
We shall help in the legislation of criminalizing those who deal in match fixing.
Kwa upande wake, katibu mkuu katika wizara ya michezo Jonathan Mueke amesema wizara ya michezo ipo tayari kwa sheria mpya kuwakabili wahalifu wa upangaji mechi.
Do it properly and comprehensively with all stakeholders on board so that we come up with a very robust sports act that will be used to govern our industry in this country.
Felix Solana, Look Up TV, michezo.
Sasa ni kwamba mwanariadha nambari moja wa mbio za mita 100 barani Afrika.